Niko na wewe na hesabu kubwa. Usilale ukiangalia juu. Zile vitu za baba yako anafanya, Mungu anaweza lipa kwako. Anaweza kuita hivi kuja haraka haraka. Na si bado ni vijana wadogo. Lala ukiwa umeangalia chini, Mungu asikuite. Mambo ingine hapa Kenya, wewe wacha mambo ya gwambo. Hapa Kenya kazi hakuna, kazi yenye imebaki sahihi. Hata kama umemaliza form 4, mimi naye sijamaliza, mimi niliwacha term class 2 term 1, lakini niko na kazi ya kuandika watu. Wewe ukuwe ready kuongea kwa microphone na wewe ukuwe ready kutusi mtu yote mwenye nitakwambia utusi. Tutengeneze nayo TikTok. Wewe unakaa hapo unaongojea kazi na nani? Rigathi Gachagua sasa anadance kwa TikTok na makuti kubwa kubwa. Wewe bado umekaa hapo unangojea kazi. Kanyari sasa anaomba kondoo kwa nini? Kwa TikTok. Anabet kwa TikTok. Wewe bado umekaa hapo unangojea nini kazi? Na hii mambo ya Wajaluo wa Homa Bay kukuja Nairobi, unavaa suti kama maiti, unatafuta hapo kazi, hatunatembea na file. My friend, Kenya kazi iliisha. Sasa hii kazi yenye imebaki ni kazi ya kuongelesha microphone hapa. Alafu unapata huyo mtu akikosa kazi tao, anaingia kama Jeevanjee, anaingia kwa bunge la mwananchi. Ndio kwa maana niliwaambia kuoa mwanamke wa bunge la mwananchi ni ngumu. Ati wewe umefika kwa nyumba, umetoka mjengo, njaa inakuuma, unauliza mtoto mamako wapi? Ati mamako bunge la mwananchi Jacaranda. Huyo mwanamke atakaaje? My friend, tuambiane ukweli. Hii Kenya sasa hii Ruto ametuletea shida. Wanaume hawawezi oa. Na ndio kwa maana sisi ni Wajaluo na Waluhya tunaitana mashemeji, kwa sababu Waluhya wanaolewa, Waluhya wanawake walijanjaruka, sasa hii wanaolewa na Wajaluo kwa sababu wanaume Waluhya wako na tabia mbaya kabisa, kama Mbukusu. Unapata mtu amezaa watoto 17 na hajawahi kiss bibi yake. Huyo ni mtu aina gani? Ndio kwa maana siku hizi Waluhya wote wanaolewa na Wajaluo. Umejua Mjaluo hata kama hana pesa, hata kama mimi sasa nimetoka Jacaranda kuongelesha microphone, nikutana na my friend kusuka nayo. Mimi mwenyewe sina waya ya baiskeli, lakini hata unaweza promise dem utampandisha ndege mkienda nyumbani Christmas na una waya ya baiskeli. Wajaluo ni watu wako na vision kubwa kubwa, pesa ndio hatuna. My friend, sisi tuko na vision, pesa ndio hatuna. Kwa hivyo umejua Mkikuyu ni watu business oriented, lakini wako na pesa. Si tuko na vision kubwa kubwa kama mimi sasa ukiniuliza.